Shirikisho tumepaweza. Young African amecheza fainali, Simba amecheza nusu fainali.
Fainali. Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Dimba la Michezo, kipindi ambacho kinakupa updates zote za michezo inayotokea ndani na nje ya Tanzania, na huwa tunakuletea zile predictions au bashiri za mechi ambazo zinakuwa zinachezwa kila siku na mchambuzi wako Martin Mwakiposa, ambaye leo pia niko naye studio na huwa anakuwa naye kila siku. Martin Mwakiposa, habari ya leo?
Nimevaa shati ya ubatizo.
Una uchokozi na Ally Kamwe au una uchokozi na serikali?
We. Nimevaa tu shati yangu ya ubatizo
Hii ni shati ya ubatizo. Sawa bwana. Uko salama lakini.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Shati la ubatizo limekupendeza.
Shukrani sana. Alafu na mwili wenyewe unategemea.
Sawa. Basi kama kawaida kwenye dakika 45 tutakuletea uchambuzi wa mechi ambayo imekwisha kuchezwa. Young Africans amecheza hapo jana na mechi ilikuwa kama ilivyokuwa, kama ulivyoiona. Mbio zile za kutaka ubingwa saa hizi ni za moto sana.
Kwa kweli.
Kila mtu anatafuta kwa kujitetea wapi.
Kabisa.
Young Africans alicheza na Fountain Gate, alikuwa mgeni. Young Africans alikuwa mgeni kwa Fountain Gate na matokeo yalikuwa kama yalivyokuwa. Mechi iliisha kwa ushindi wa 4-0. Aziz Ki, Clement Mzize mara mbili na Clatous Chota Chama ile free kick ya moja kwa moja.
Kawaida yake Chama.
Kawaida yake.
Sio story.
Sawa. Basi tuangazie hii mechi Martin Mwakiposa. Ulionaje jana?
Ukitizama kwa dakika 15 mpaka 20, Fountain Gate ni watu ambao walizamilia kuhitaji matokeo katika ule mchezo. Na hata ukiangalia walivyokuwa wanacheza kabla ya goli, ni watu ambao wanacheza chini sana, kwa maana waliwaheshimu Young Africans wakijua ubora wa wachezaji wao, na wao walikuwa wanatamani kutumia counter attack kwenda kuwashambulia. Na ukiangalia eneo la katikati kuna bwana mdogo mmoja alicheza Mtibwa, jina lake limetoka kidogo, alikuwa na rasta. Pale eneo la katikati kulikuwa na bato kubwa sana midfield kati ya Abuya, Kiimbwa, yes, Abuya, Kiimbwa na Mudasi, na kuna mtu mwingine pale katika eneo la midfield. Kulikuwa na bato kubwa sana ambayo ilikuwa inapelekea kuonekana mechi kuwa ngumu, lakini wanasema mkubwa atabakia kuwa mkubwa. Kuna namna ambavyo quality huwa inaamua muda mwingine. Makosa aliyoyafanya goalkeeper yaliwaweza kuwarudisha Yanga mchezoni, kwa maana ya kuweza kuona yes we can, kwa maana ya tumeshapata goli moja kabla half time, maana yake tunaweza kuendelea kupata magoli. Kilicho kinahitajika ni kuweza kuona jinsi gani ambapo Young Africa wanapata goli. Kwa hiyo kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, dakika 20 mpaka 15 unaweza kuwapongeza Fountain Gate. Walikuwa na nidhamu kubwa sana ya uchezaji, walikuwa na discipline katika eneo la midfield, hata katika eneo lao la ulinzi walikuwa wanacheza kwa discipline kubwa sana. Hali ilibadilika tu baada ya lile goli la kwanza, ndiko ambapo stori zikaanza kuwa tofauti.
Kuna scenario ambazo zilitokea kwenye goli la kwanza na la pili. Goli la kwanza kipa akiutemea mpira mbele na akamalizia Clement Mzize, lakini goli la pili kipa akawa anarudisha mpira ndani, hatukujua alikuwa na intention gani. Yale magoli mawili yakaleta contradiction. Tukasikia tena kocha baada ya mchezo anasema kipa aliwauza.
Unajua bwana, kuna kauli nyingine kama mwalimu, Magoli niliyaona.
Lakini magoli uliyaona kwanza? Sawa.
Ukiwa kama mwalimu kuna namna ya kuzungumza. Of course kila mtu kaona na kila mtu ana jicho lake la kutizama kile ambacho kimeweza kutokea. Umezungumzia scenario ya magoli mawili yale.
Mawili yale, yeah.
Goli la kwanza mimi inawezekana nimeona tofauti na wengine. Kabla mpira kumfikia golikipa, kwa sababu ukiangalia golikipa katika ule ufundishaji wa goalkeeping, nafikiri yote aliyafanya, sababu alishaweka hivi mkono akijua kabisa ule mpira utakuja moja kwa moja kwake. Kilichotokea kabla kufika kwa uliodunda ule mpira, andiko pale kupabadili direction kwenda kumgonga, yaani ule uliodunda kwenda kumgonga, msifie Clement Mzize alikuwa sharp kwenda kuufunga. Lakini sasa kuna goli la pili ndiko na mimi hapa napata mashaka. Umeelewa? Napata mashaka kwa sababu gani? Kwanza aliyemrudishia pasi alirudisha kwa usahihi. Pasi tunarudishiaga pembeni ili ikitokea in case tatizo hiyo rahisi kulitoa.
Unatoa.
Hilo eneo la kwanza. Eneo la pili, wakati goalkeeper ana receive ile pasi, angalia aliposimama Dube, angalia timu nzima ya Fountain Gate ilipokuwepo. Alafu sasa jiulize Kwa nini goalkeeper kaenda kuyafanya aliyoyafanya wakati alikuwa na room kubwa ya kuweza kuuchukua mpira, kuutoa nje na hatimaye kuiita timu anze upya kulinda?
Upya.
Lakini alichokifanya, amerudishiwa pasi akiwa nje ya 18. Kosa la kwanza, anaanza kutani kuelekea golini kwake, na kwenye mpira hiyo haturuhusiwi, yani kugeukia golini kwako
Unless ujue kabisa una footwork nzuri.
ya licha ya footwork, kwa sababu kitendo cha kuupa mwili, yani kitendo cha kupata, kitendo cha kugeukia golini kwako, anayekuja nyuma umjui, na ndicho kilichomkosti goalkeeper, yani akaanza kugeuka.
Lakini ule mtu alikuja mbele yake.
Sasa alikuja, unajua kilichotokea ni nini? Dube alipata akili baada ya kuona goalkeeper anageukia kwake, na ndipo alipoanza kusprint kwa nguvu kwenda mbele.
Kwenda mbele.
Sasa hilo ni eneo la tatu, footwork yake sio nzuri. Sasa wakati anataka kupiga mpira aondoe, tayari Dube alishasoma mikimbio ya goalkeeper.
Ameshafika.
Mwisho wa siku akamplace kwa nguvu. Kilichotokea ule mpira ukwenda kule ambapo yeye alitegemea, kwa sababu nia yake upige ahamisho kwa huyu beki wa pembeni huko. Lakini bahati mbaya Dube wakati ana sprint ule mpira akaenda kuucheza, amepunguza kama makali, na alipopunguza makali manake Stephane Aziz Ki akawa yuko tayari kwa ile rebound. Mwisho wa siku akatulia, akaonesha kile ambacho Yanga walienda kumtafutia kwao na akaenda kuplace. Lakini haya magoli msimu Yanga kayafunga mengi, na mengi aliyoyafunga katika mechi za mikoani. Nakumbuka kuna mechi nyingine scenario hivi hivi, kama unakumbuka Clement Mzize naye alienda kufunga goli. Kwa hiyo hii imekuwa ni kitu cha kurudia kwa klabu ya Yanga kufunga magoli kama haya. Sasa akija kusema mwalimu golikipa aliwauza, inawezekana yeye kaona mbali zaidi. Naheshimu kauli yake.
Na wewe unatafsiri ni manunuzi yale yalifanyika?
Hapana. Mimi kwangu nitadili na goli la kwanza ambalo mimi nitamtetea, ila goli la pili nasema ni makosa ya golikipa.
Kuna scenario kama hii ilishawahi kutokea kwenye ligi ya Kenya ambapo baada ya tukio kama hilo zilikuja kuwa released videos kwa wakati goalkeeper anaongea na watu wa timu pinzani ambayo wao waliomba goli mbili tu na kipa akafanya mistake kama ambazo zimeonekana jana
Sasa hiyo mpaka tuwe na uhakika, kwa sababu issue kama hizi ndio ambapo TAKUKURU tunaweza tukawaita sasa
kwenye mechi issue kama hii.
Kwamba bwana tuna wasiwasi ukapata mlungula wewe
Usimamizi wa mpira hauwezi ukawa na chombo chake cha ufuatiliaji.
TAKUKURU ni watu ambao wanahusika na masuala ya rushwa, umeelewa? Kwa hiyo wanaruhusiwa kuingia pale. Wewe ulisahau mechi ya nani kule, Yanga alicheza na nani ambaye naye alivaa shati kama yangu ya nani, ikatokea msala kule, si unaona watu wakasema tutawaita TAKUKURU Umeelewa, Tabora, kama niko sawa sawa.
Ndio.
Yanga ya mechi ya Tabora, unaona ilikuwa na tension, watu wakasema tutaita TAKUKURU, lakini mpaka leo hatujui TAKUKURU wameishia wapi. Lakini Juma Kaseja anatoka Simba na kwenda Yanga, mechi yake ya kwanza ya dabi, karudishiwa pasi, kageukia golini, ndo hayo tunayozungumza, kashindwa kucontrol mpira, watu wana press, anakufa chuma cha ngapi sio Yanga kile siku ile Taifa. Kwa hiyo hizi scenario ambazo zinatokea na uwezi ukaona kwa golikipa kama yeye kwa level aliyokuwa nayo kufanya makosa kama yale, na ndio maana hii inapelekea kuweza kuona watu kama kuna ulakini kwa sababu ya standard aliyoitengeneza, ubora aliokuwa nao, lakini hayo mengine yanatokea kwa sababu ya mpira.
Sawa. Na tukiangalia kwenye ule msimamo, Young Africans anaonekana ameanza kujitengenezea gap, japo mpinzani wake wa karibu Simba Sports Club ana viporo vya mechi kama 3-4 sasa. Tuna conclude vipi? Ndo Yanga tayari ameshachukua ubingwa?
Huwezi kusema Yanga amechukua ubingwa wakati bado mechi ligi inaendelea kucheza.
Bado kama mechi kadhaa tu, 3 4.
Bado haijaisha lakini. Kwa hiyo Simba mwenyewe bado ana mechi takriban 3 kama sio 4. What if akija kushinda mechi zake zote?
Bado atakuwa na gap ya pointi 1 kama Yanga ataendelea kushinda.
Bado alafu kuna game ya mechi ya Simba na Yanga yenyewe.
Itachezwa?
Mimi sijui. Mimi sijui kama itachezwa au haichezwi. Kwa hiyo mwisho wa siku kusema Simba anaanza kupotea itakuwa ni mapema sana, ila ninachokiona kama Simba atakuja kupoteza mechi zake mbili za viporo, maana yake atakuwa anatengeneza utofauti sasa wakati yake yeye na Young African.
Ndio.
Lakini mambo yakiendelea kuwa hivi kwamba anashinda naye anashinda, basi msimu huu inawezekana bingwa akapatikana mwishoni mwa msimu. Umeelewa eh? Lakini kwa kinachoendelea, yes, Yanga anashinda mechi zake, anajua anahitaji kushinda, na Simba atakuja atacheza, akishinda well and good, kwa sababu ndio kitu ambacho tunataka tukione ili mshindi apatikane katika hatua za mwisho. Nafikiri ndio itakuja kwa ligi bora kwa sasa. Hii inaweza ikaonyesha ule uthamani wa ligi yetu au ubora wa ligi yetu, kwa maana tunapata bingwa mwishoni mwa msimu. Sijui umeelewa. Na hata ukiangalia wakati ligi ilivyokuwa inaanza na inapaka kufikia hapo, unaona kabisa ni ligi ambayo ilikuwa na ushindani. Kwa hiyo to me nategemea kuona Simba na mwenyewe kuendelea kupata matokeo katika mechi zake zilizobaki, ili sasa tu confirm katika mchezo wa mwisho.
Sawa, kwenye dakika 45 tumeiangazia hiyo mechi, lakini kwenye pointi 3 Martin Mwakiposa, kuna mechi leo ya English Premier League pale England ambapo Aston Villa anakuwa mwenyeji, anakuwa mgeni, kumradhi, anakuwa mgeni kwa Manchester City leo. Wamepishana gap dogo sana,
Nafikiri alama 2 kama sio moja.
Alama moja.
Alama moja.
Yeah.
Na ukiangalia kuna position nafasi ya 5 na nafasi ya 6. Ni mechi ngumu kwa msimu huu, kwa in general nizungumze. Pep Guardiola amekuwa na msimu mbovu sana msimu huu. Na hata ukiangalia jinsi mechi ilivyokuwa inaanza msimu mzima, aliweka rekodi ya kupoteza michezo 6 mfululizo. Kwa hiyo unaona huu msimu kwa Pep Guardiola haukuwa mzuri sana.
Haukuwa mzuri kabisa.
Na hata katika mashindano ya kimataifa UEFA Champions League tuliweza kuona akiondolewa na klabu ya Real Madrid.
Madrid.
Kwa hiyo kwa msimu huu position aliyokuwepo Manchester City unaona hakustahili kuwepo na hakuwa kwenye kiwango bora. Sasa hapa kuelekea katika huo mchezo ni mechi muhimu kwa timu zote mbili, kwa sababu yoyote atakayeshinda atasogea juu kuanza kumtafuta kati ya Newcastle pale au vijana wangu wa Nyuki. Sijui umeelewa. Kwa hiyo hii ndio inapelekea kuona mchezo utakuwa mgumu. Na ukumbuke mchezo wa mwisho wa Manchester City dhidi ya Everton alishinda magoli ya jioni sana, kuna ushindi wa goli 2-0. Kwa hiyo Manchester City ana struggle sana msimu huu kupata matokeo na amekuwa hana mfululizo mzuri wa kupata matokeo. Kwa hiyo kuelekea kwenye mchezo huu dhidi ya Aston Villa, ambao na wenyewe Aston Villa wanahitaji matokeo kwa sababu ya position waliokuwepo, nafikiri ni mechi ambayo ya kuitizama na ni mechi nzuri sana.
Unamwamini nani leo?
Kwenye kumwamini hapo blaza, GG nahusika.
Sawa, Martin Mwakiposa, hili ni dimba la michezo, lakini kabla hatujaondoka tugusie gusie tunyapie nyapie za wawakilishi wa nchi sasa ambao wamebakia kwenye michuano hii mikubwa miwili ambayo inachezwa Champions League na Confederation.
ya kimataifa CAF.
Ndugu zetu Simba Sports Club, wawakilishi wa nchi hawa walipata ushindi mwembamba Zanzibar, kimaanisha sasa walipokuwa nyumbani wanaenda South Africa kwa ushindi wa goli 1. Unahisi kutakuwa kuwaje huko? Unahisi nani anaenda fainali?
Kwanza niwapongeze sana Simba kwa ushindi wa goli 1-0 katika uwanja wa Amani visiwa vya Zanzibar.
Yes.
Kelele zilikuwa nyingi sana kwa washabiki, uwanja sijui umefanya vile, uwanja umefanya hivi. Mimi niwaambie kitu kimoja, ushindi wa goli 1-0 ni ushindi mzuri. Yaani ingekuwa sare ingekuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu tayari Simba ana kitu cha kuanzia katika mchezo wa marudiano, na bado Simba ana kikosi bora. Umeelewa? Ni maeneo machache ambayo Simba inabidi akafanyia marekebisho. Hata kwenye game dhidi ya Al Masry, kilichotokea katika mchezo wa Al Masry kwenye safu ya ushambuliaji wa Simba, the same katika mchezo dhidi ya hawa South Africa.
Kila mtu ana shauku ya kufunga.
Yes, yani wapunguze umimi kutaka kwamba mimi nionekane kwa hero kwenye hii michezo, kwa sababu kuna nafasi inatengenezwa, ni kitendo cha kumwampa tu mwenzie pasi aweze kufunga, lakini bado unaona mtu anataka kufanya mambo mengi sana. Kwa hiyo mwalimu azungumze na wachezaji, timu ikishinda imeshinda timu nzima, timu ikitolewa imetolewa timu nzima. Of course kuna rekodi ambazo mchezaji anaweza kujitengenezea, lakini kuna umuhimu kwanza matokeo ya timu kwanza.
Kutengeneza binafsi,
Umeelewa? Timu kwanza, mengine atakuja. Kwa hiyo kwa Simba wana uwezo kwenda kupata matokeo hata kule. Lakini sasa ajue kabisa mpinzani wake hawezi kucheza kama alivyocheza hapa. Tuliona jinsi alivyocheza hapa, lakini kipindi cha pili kuna namna Kipindi cha pili kuna namna alituonesha kwamba yes we can, let's go.
Alibadilika.
Na akafanya kweli vitu ambavyo tuliona ndo namna ambavyo kulikuwa na hali ya sitofahamu, kulikuwa na shouting nyingi ndani ya uwanja, na kwa sababu ya ile pressure, na tuliweza kuona hata Shabalala akiweza kutolewa. Maana mwalimu kuna muda alikuwa anafanya mabadiliko ambayo alikuwa analazimisha Shabalala aonekane kama amechoka, kama sio kupoa. Kwa hiyo to me Simba bado nawapa nafasi kwenda kucheza na kuweza kupata matokeo, Ingawa kwenye mchezo wa mwisho alipoenda South Africa alipoteza, Shabalala ndiye aliyekosa ile penati na bahati mbaya alishaenda kule akafunga goli 4. Kwa hiyo hayo yalipita. Tunazungumza sema pasi, kuna future ambao wao ndio wameishika, ambao wao wanaweza kwenda kutengeneza rekodi. Ushindi wa Simba ni ushindi wa taifa. Ushindi wa Simba, bendera ya Tanzania inapeperuka vizuri. Ushindi wa Simba, historia inatengenezwa ndani ya Tanzania. Ushindi wa Simba, tunaweka rekodi au alarm ya kuwarati kwamba jamani, sasa shirikisho tumepaweza. Young African amecheza fainali, Simba amecheza nusu fainali.
Finali.
Tunakotaka ni klabu bingwa ambapo mimi naamini Simba na Yanga kuna siku wataleta ubingwa.
Sawa, tulisubiri hilo na tusubiri mechi yao ambayo itachezwa tarehe 26, eh?
Tarehe 29 nafikiri.
29.
Yeah.
Sawa, tunasubiri na tunawatakia mema wawakilishi pekee wa nchi ya Tanzania sasa kwenye michuano ya kimataifa. Hili ni Dimba la Michezo na tumekuletea updates za michezo ambayo imechezwa na ambayo utachezwa leo wa Manchester City na Aston Villa. Ulikuwa nami Livingstone Victor, lakini usisahau kwamba tutakuletea mkeka wa leo na Martin Mwakiposa. Lakini pia wewe ambaye unahitaji kuwa kwenye lile group letu, usisahau kuzifuata zile namba ambazo tumekuwekea pale. Bila kusahau udhamini wa Maskani Safi, eneo ambalo linatufanya tuonekane kila siku ambayo tunahitaji kuonekana, inayopatikana Sinza A karibu na serikali za mtaa. Hapa unaweza ukaja ukaangalia michezo yote, mechi zote ambazo unazijua wewe zinachezwa za mpira wa miguu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, lakini pia unaweza ukaja ukapata vinywaji moto na baridi na connections ziko nyingi sana hapa. Hili ni Dimba la Michezo mpaka hapo tutakapoonana tena. Usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii @DimbaLaMichezo. Nenda ka subscribe kwenye YouTube channel yetu @DimbaLaMichezo. Ulikuwa na Martin Mwakiposa na Victor Livingstone, mpaka wakati mwingine.